Donmo Studio for Shay Donmo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بالتحية الإسلام، تحية من عند الله مبارك، وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Naam, ndugu zangu, nimeanza na maamkizi yaliyokuwa mema ambao ni salam, maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yani amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Kwa jina naitwa Sheikh Abu Sakaki, na huyu hapa ni Zakaria Sakaki. Naam, ndugu zangu, hii ni kwa utambulisho, hii ni madarasa ambayo kwamba mimi ndiyo mwalimu, ambayo ikiitwa Almadrasatu Al-Bukhari, ndio ambao tupo hapa, tupo na vijana hapa, tunalea, tunawafundisha tarbia mbalimbali ambayo lakini masomo ya dini kadhalika na masomo ambayo kwamba yanahusiana na jamii kiufupi. Naam, ndugu zangu, kilichotukutanisha hapa katika hii majalis kwa leo, siku ya leo al-yawmul mubarak, siku ya yaumul Eid, mashallah, tuna furaha kubwa sana alhamdulillah. Tunamshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia swiha iliyokuwa njema, yani afya, mpaka tunafikia siku ya leo yaumul Eid. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri mrefu. Ambalo kukutanisha hapa ni kwa ajili ya kutoa tasadaka. Kuna ndugu zetu wametusapoti katika kuchangia kuwafurahisha vijana katika madarasa hii Almadrasatul Bukhari, wakiitwa Mina Kupila Helpers. Yeye manake na watu wake kiufupi ambao kwamba wanamsapoti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie yeye kwanza kheri, halafu kesha na hao wengine ambao kwamba ndio wanamsaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri kwa kile ambacho kwamba amekichangia. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema liyunfiku dhu satin min satihi, atoe yule mwenye kutoa kutokana na uwezo wake. Yani hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akizungumza na upande wa matajiri, wale ambao kwamba wana uwezo mkubwa. Liyunfiku dhu sati min satihi, watoe kutokana na uwezo wao. Yani kwamba mtu ana nafasi ya kuanzia milioni 10, milioni 20, basi atoe kadiri ya kiasi cha uwezo wake, milioni 5 hakadha. Lakini akaja Mwenyezi Mungu akasema man kudila alaihi rizquhu falyunfiku mimma atahu Allah, na ule ambaye riziki yake ni finyu basi na atoe kadiri ya nini? Kadiri ya uwezo wake. Yani kwamba mpaka mtu wa hali ya chini ambaye kwamba anamiliki kuanzia 100,000, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaka afanyaje? Atoe naye, kwa sababu sadaka kwanza inalinda mali, na sadaka vile vile inampandisha mtu daraja, naweka mafungamano baina ya mja na Mola wake, na vile vile baina ya mja na watu. Kiufupi anaweka mafungamano nao. Kama hivi sasa hivi alhamdulillah ni siku ya Eid, ndugu zetu wameamua wajitolee kuwafurahisha vijana hao, si kidogo, ni kikubwa mashallah, alhamdulillah, kwa ajili ya kuwafurahisha vijana hawa ambao kwamba wanasoma kama mnavyoona. Tunamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man daa ila huda kana mithlu ajri, yule mwenye kulingania katika kheri Allah Subhanahu wa Ta'ala anamlipa ujira kama ule ambaye kwamba alifanyaje, aliyefanya. La yankusu dhalika, haikipungui chochote kile. Manake mfano wewe ukamlingania mtu akaswali mathalan, mfano wake, basi ujira atakaopata na wewe unapata vile vile. Kadhalika hata katika tasadaka ukamlingania mtu, ukamshawishi mtu, bwana tuko moja mbili tatu, kuna ndugu zetu wako hivi, kuna watoto yatima wataka wasaidiwe hiki na hiki, katika kuandalia mazingira yaliyokuwa mazuri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia akatoa kupitia wewe maneno yako tu mazuri.
Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa mfano wa ule bwana ambaye kwamba ujira anaupata. Kwa hivyo tunashukuru sana ndugu zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri, azidi kuwaongezea uwezo wa kimali na wahifadhie mali zao. Kadhalika awajalie wote waliochangia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape badala na azidi kuwalainisha nyoyo zao zaidi. Amin. Kwa kufupisha muda ili watu vijana waende kidogo katika sehemu za kwenda kufurahi. Kwa hivyo tutagawa hizo sadaka ambazo kwamba zilizokusudiwa ili kuwapa nguvu na watu wengine wazidi kuchangia zaidi. Kisha baada ya hapo tuwaombee dua ndugu zetu ambao kwamba wamechangia na wengineo watakaoona kilipu hii na namna watakavyotuona, namna mazingira tuliyoko. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kama mnavyotuona hii ni madrasa ambayo kwamba iko hivi, tunaweza tukasema ni madrasa ambayo kwamba ni yatima. Hii ni dharura hapa sehemu mnatuona si sehemu haswa. Kwa hivyo tunahitaji zaidi msaada wenu zaidi na mchango wenu zaidi ili tupate eneo ambalo kwamba ni la kujihifadhi, vijana hawa wapate mahala pa kukaa, wasome hapo hapo, wakae hapo hapo, wapate masomo yote kiufupi. Kadhalika vile vile eneo lenyewe ambalo kwamba tumelikusudia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia tumepata eneo kwamba ambalo linauzwa, ndio kama hili hapa mnaliona linauzwa, na thamani yake eneo hili ni milioni 15. Milioni 15 ni sehemu ambayo kwamba ikipatikana inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, vijana hawa wote pamoja kwamba na wengineo watapata elimu zote ambazo kwamba zinahitajika kwa jamii. Kwa hivyo tunakuombeni sana yoyote yule ambaye atakaiona hii kilipu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjazie kheri, tupate eneo hili ili vijana wapate kuendelea katika upande wa elimu, kadhalika wapate kujinafasi, kwa sababu hapa tunajibana. Eneo hili hapa tunahitaji inshallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie heri tulipate inshallah kwa thamani hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalieni kwa hilo. Shukrani.
Ndugu zangu, amani iwe juu yenu kwa mara nyingine tena. Nadhani tushamaliza harakati zote, inshallah tushagawa ile sadaka, mashallah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri. Lakini vile vile sisi shukrani yetu hatuna cha kulipeni isipokuwa tunaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awazidishie, awakunjulie vifua vyenu. Kwa hivyo tutaomba dua, na hawa ni watoto wadogo mashallah. Kwa hivyo dua zao zinakuwa ni makubuli zaidi. Kufurahi kwa hawa watoto ndio kadhalika hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anawazidisheni zaidi inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana al-khasirin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha inni kuntu minadh dhalimin. Subhanallah bihamdi subhanallahi alazim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Na ndugu zangu, kwa tumeishia hapo. Tumesoma kwa lugha ya Kiarabu, hii ni dua. Tumemwomba Mwenyezi Mungu katika kutumia lugha ya nini? Ya Kiarabu ili kuepesisha muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi ni wanafunzi wa Sheikh Abu Sadaqi Al-Madrasatul Bukhari. Tunakushukuruni sana ndugu zetu kwa kutujalia kutugea sadaka hii. Hatuna cha kukulipeni isipokuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu awazidishieni kheri.
Tunakushukuru sana dada yetu Amina Kupila Helpers. Mwenyezi Mungu akuzidishie inshallah.
Wajazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishieni kila laheri. Tushirikiane inshallah mkono kwa mkono hadi peponi.